Inaonekana klabu ya Manchester United imechukizwa vikali mno kutokana na kauli ama maneno mengi sana ambayo amesema Cristiano Ronaldo katika mahojiano aliyofanya hivi karibuni ya Piers Morgan Uncensored ya Talk TV, ambayo kikweli kafunguka mengi na kuikosoa klabu hiyo katika masuala mengi sana, akiwemo kocha wa klabu hiyo vile vile. Na sasa jioni ya Jumatano hii hapa ni video ambayo inasambaa mtandaoni, inaonyesha hawa mafundi wakiibandua hii picha ama wao wanaita giant mural ambayo imewekwa katika uwanja wa Old Trafford pale nje. Sasa hii hapa picha ya Cristiano Ronaldo imeondolewa katika uwanja huo, ikiwa ni ishara kwamba wanataka kufuta kumbukumbu yote ya Cristiano Ronaldo. Tafsiri iliyopo kwa sasa ndo hiyo, pengine kutokana na mahojiano hayo ya interview na Piers Morgan. Na vile vile Manchester imesema kwamba inatafuta legal advice ama ushauri wa kisheria ili wajue wanamjibu vipi ama kama ni kumchukulia hatua ziwe za aina gani, kama ambavyo hapa Sky Sports News wameripoti kuhusiana na swala hili la picha kubwa hii kuondolewa katika uwanja wa Old Trafford. Naona hii ni painful breakup kati ya Manchester United na Cristiano Ronaldo.
At Old Trafford, Manchester United have removed a giant mural containing Ronaldo's image. It comes on the day that the interview goes out in full, in which the forward criticises the club and the manager. The image forms a huge part of the exterior of the stadium. It's been stripped off today. United have said they're taking legal advice before responding to Ronaldo's comments and accusations about the club.